Living in sin.
Mahali popote unaona watu wakiishi katika dhambi,
Wherever people have lived in sin,
mahali popote watu wameishi katika dhambi,
destruction must come.
uharibifu lazima uje.
The person may be destroyed.
Mtu ambaye anaharibiwa,
A family can be destroyed.
familia inaweza haribiwa,
Somebody's education may be destroyed.
elimu ya mtu inaweza haribiwa,
Relationships may be destroyed.
uhusiano unaweza haribiwa,
Because sin must bring destruction.
sababu dhambi lazima ilete uharibifu.
Micah was there for mourning.
Mika kwa hivyo alikuwa akiomboleza
And he called the people to mourn with him.
na akaita watu waje waomboleze pamoja naye.
In chapter 1, verse 18,
Katika sura ya kwanza mstari wa 18, mstari wa 8 mpaka 16,
verse 8 to 16, we see him mourning and calling people to mourn.
tunaona akiomboleza na akiita watu waje waomboleze pamoja naye,
And he put on torn clothes
na akavaa nguo zimeraruka
to show that he was mourning,
kuonyesha kwamba alikuwa anaomboleza,
that Israel may also see that and mourn for their sins.
ya kwamba Israeli pia waone hivyo na waje waomboleze kwa ajili ya dhambi zao,
Because when people mourn because of their sins,
sababu watu wakiomboleza kwa ajili ya dhambi zao,
God becomes attentive to those people.
Mungu anaangalia watu hao.